Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Taarifa mbaya ambazo ninapokea za kusikitisha wa Kenya ni kwamba licha ya mahakama siku ya Ijumaa kupiga marufuku shughuli za kuendelea kujenga kituo cha quarantine upande wa Laikipia ambacho kitatumika na serikali ya Marekani kuleta wagonjwa wao pale, shughuli za ujenzi zinaendelea. Ndege za Marekani tatu zimefika. Jana moja ilifika. Shughuli za ujenzi zinaendelea kama kawaida. Mtu anaweza kadhani kwamba mahakama haikuzuia. Katika taifa letu la Kenya, mtazamaji wangu, kuna kitu ambacho nimeweza kugundua. Mahakama ikitoa hukumu, ule hukumu hukua wa maskini tu, lakini kwa matajiri na serikali wakati mwingi haifuati uamuzi wa mahakama. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba hata Marekani ni serikali ambayo inafuata hukumu za mahakama. Inaonekana Bwana Kasongo aliambia serikali ya Marekani kwamba mimi ndio rais na hukumu za mahakama haziwezi zikatuzuia. Itawezekanaje mahakama inaamua kuzuia ujenzi usiendelee? Upande ule mwingine ujenzi unaendelea, ndege zinaendelea kutua, kazi inaendelea kama kawaida. Na imagine kitu ambacho wanaenda kujenga ni kituo cha Ebola. Kenya is going to be exposed to Ebola. Na mnaelewa Ebola sio kama malaria. Ebola sio ukimwi. Ebola sio corona. Ebola is a deadly contagious disease. Ndio hizi ndege, three of them zimefika upande wa Laikipia, ndege za Marekani. Mtazamaji wangu, kipindi ambapo tunaendelea kusemezana, serikali vilevile imeweza kuweka lango upande wa JKIA, mahala ambapo wagonjwa wa Ebola watakuwa wanatolewa Marekani, wanapitishiwa kwenye uwanja wetu wa ndege, wanapelekwa upande wa Laikipia. We have a president who can endanger the lives of Kenyans but apate pesa. Before tuendelee, updates kutoka kwa ujenzi wa ile nyumba ya yule mama mwenye hana bwana, bwana yake alifariki kitambo, ambaye tulikuwa tunajengea nyumba yake ilikuwa inanyesha. Niliwaeleza tulipata mabati 28 yote, misumari yote ya roofing pamoja na ordinary nails yote nilifikisha kwa site. Leo nilikuwa nafaa kufikisha miti ambayo mlininunulia jana, miti ile ya kusimamisha na ile ya kuweka roof, but huyu mama ni Seventh Day Adventist worshipper tunaweza tukamuita. Alikuwa ni mtu wa kanisa, anaenda Jumamosi, kwa hivyo ikabidi tu ni respect siku yake ya kuabudu. Kwa hivyo kesho Jumapili kuanzia saa 1 asubuhi, kitu cha kwanza nikiamuka ni kuoga na kufikisha hiyo miti yote ya ujenzi. Kitu ambacho ninawaomba tafadhali ni hela za fundi. Unaweza ukajitolea usimamie fundi, unaweza ukachangia kile kidogo ambacho uko nacho. Tafadhali Monday, ninataka Monday tuweke watu wengi, tushambulie ile nyumba, isimamishwe ile miti, iwekwe roofing, then niweke vijana wabome. Tafadhali ninaomba.
Nkoro kurusia Gesare, mnaona nyumba inazeeka kwangu, Mimi hakuna msaidizi anasaidia mimi. Sasa kama mnasaidia mnisaidie, mkubali mnisaidie. Hakuna mtu anaenda kusaidia mimi, eh, hakuna mtu hata. Mimi nakaa peke yangu, mimi nakaa tu. Kama mnasaidia mnisaidie tu, mnisaidie haki. Kama mnasaidia Mungu atakubali na nyinyi. Bono enyomba nabo engoterete iga, bono timbwati mokonyi ogonkonya, omogaka one asirete kare kare kare, bono ninche bieka menyete. Gaki onye mogonkonya monkonye na Nyasaye nabo akobasesenia. Erieta nkorokwa Lucia Gesare, iga Nyaribari Chache, Bomobea.
Jinsi ambavyo umeweza kumsikia, ndio huyo mama ambaye tunajengea mabati nilifikisha. Miti imepatikana, misumari imepatikana. Sasa kitu ambacho nimekosa ni pesa za fundi. 100 yako, 200, 300, 1000, unaweza ukasimamia fundi, kwa sababu fundi anakuja na mafundi wake na watu wake wa mkono. Tumalize hichi kitu Monday, ibomwe, tuangalie mambo ya milango. Mwenyezi Mungu akuguze kile kidogo ambacho uko nacho. Ninaomba tuweze kusaidia huyu mama hichi kipindi cha mvua. Karibu tusonge mbele. Imagine licha ya mahakama kutoa uamuzi, serikali imepeana an okay kuelekea kwa Marekani. Shughuli za ndege ya Marekani ama ndege za Marekani zinaendelea kama kawaida nchini Laikipia. Kulingana na wenzangu ambao wako pale, wananiambia tu ni milio ya ndege tu wanaendelea kusikia pa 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 juu ya hewa. Yaani Bwana Kasongo alipopewa 1.7 billion alikawa wazimu. Amepiga hesabu hata pesa ambazo atakuja kupigia kampeni atapata kutoka pale. Marekani ilimpea 1.7 billion, na cha kushangaza, kulingana na government spokesperson wa Marekani alisema kwamba sio Marekani ilienda kutafuta William Ruto, ni William Ruto alienda kutafuta Marekani. Kawaambia kwamba ninaweza nikawapea mahala pa kujenga nyumba ambayo mnahitaji ya Ebola. Imagine a president who is supposed to take caution kuwalinda wa Kenya. You know, president kipindi ambapo anaapishwa, si mnaona ananyosha Biblia. Unajua mimi kitu cha kwanza kabla sijaanza siku kwenye studio yetu Biblia. President alinyosha Biblia juu angani akasema kwamba ewe Mungu nisaidie niwaongoze wa Kenya. Kumbe alinyosha Biblia akisema kwamba is going to endanger the Kenyan lives. Kwa sababu Ebola, nimewaambia Ebola si ugonjwa wa kawaida. Ebola ikiingia kwa kijiji, hicho kijiji hakiwezi kikamaliza hata wiki. Sasa kama Ebola imeshinda China, Ebola Wamarekani hawaitaki kwao, wameona ni vizuri watuletee kwetu sisi, na rais wetu amekubali. Let me ask you, if it enters Kenya, are you seeing any possibility of Kenyans surviving? Our population is going to decrease. Ebu keti, wengine mtasema kwamba wao Marekani itatuchunga, mbona wao hawakujichunga? Kuna wenye watasema kwamba Marekani itatuchunga, itatupea pesa, itatupea madaktari, itatupea matibabu, huo Kenya tusikufe. Let me ask you, mbona wao wenyewe hawakujichunga kwao, waendeleze operesheni ya kuwatibu wagonjwa kwao, wakaona ni vizuri wawalete Kenya? Mbona? Ni kumaanisha they do not care about other countries but they care about themselves. You know, a president of America is someone who vowed to protect America, and that is what he is doing. But we have our president, we have our own president who vowed to protect Kenyans, but what he is doing ni tofauti na ile ambayo aliweza kuhapa. He is endangering the lives of Kenyans.
Like now, let me just tell you. Hizi ni taarifa ambazo zimefichwa, lakini mimi ninajua, nimeambiwa. Breaking, the Ruto government has designated gate 16 at JKIA for the entry of Ebola patients into Kenya. The memorandum of understanding has revealed. Most Kenyans have objected and are afraid, but this government does not care what Kenyans think or if Kenyans are afraid. They only care about money. Imagine the memorandum of understanding that President Ruto and the America signed online. It tells out that serikali ya Bwana Ruto iliweza kupeana lango la 16, gate 16 at JKIA kama mahala ambapo wagonjwa ambao watakuwa wanaletwa na ndege za Marekani walio na Ebola watakuwa wanapitishiwa, wanapelekwa moja kwa moja kuelekea upande wa Laikipia. I'm seeing a situation whereby William Ruto amekasirika na Mount Kenya. Mbona hakupeleka Uasin Gishu hayo mambo ya Ebola, Ebola Center? Mbona hakupeleka Sugoi? Mbona hakupeleka Kericho? Hakupeleka Bomet? But he chose Laikipia. Wacha nikuibie siri. Hii Ebola ikiingia kwa kijiji, wote wanaisha. Ebola ikiingia kwa community, it will reduce the community. It will reduce the community's population. Ila sasa kina Kimani Ichung'wah, they are defending it. Ladies and gentlemen, I'm seeing a situation whereby William Ruto does not want the 2027 general election. Or William Ruto wants to reduce the popularity of Mount Kenya. He wants to reduce the Mount Kenya votes. What is your take? Sema nasi